Nitaweka kwenye bahasha. Unataka kuniambia kwa watu hawana hizo hela? Ukasema 200,000 hii. Mwaka huu sitaki unipite. Mungu natoa hii 200,000. Nataka mambo yangu yaende vizuri. Unatoa na huku moyo unauma. Ukiona sadaka unatoa moyo uumi, hiyo sio sadaka. Upo. Upo Mama Joa? Ukiona unatoa sadaka moyo wako haustuki. Yaani hiyo sio sadaka, haina matunda. Kuna sadaka ambazo zina matunda mpaka zimeandikwa kwenye Biblia. Endelea.
Toa kilicho cha thamani
Nao ukitoa kitu cha thamani katika kilicho kibovu, kachagua kizuri,
katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao.
utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, watakurudia. Wateja wako Mwaifuge watakurudia, wala wewe hutawarudia. Lakini mpaka utakapomjaribu Mungu kwa dhabihu na sadaka na zaka. Wale wateja ambao waliondoka mwaka huu ni urejesho. Sasa bado hatujapata maana ya dhabihu. Nani anajua maana ya dhabihu?
Dhabihu ni sadaka nzuri ya thamani, yani kitu kilicho bora.
Dhabihu ni sadaka nzuri ya thamani. Kuna mahali ameandika, nadhani ni kwenye Warumi huko, ni kwenye Paulo huko. Anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Dhabihu iliyo ya kupendeza. Hebu isome. Tuangalie dhabihu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo yani unajizabihu, yani unaingia mzima mzima, yani unajizabihu kwa Bwana. Sijui kama unaelewa.
Najitoa.
Yani dhabihu ni kujitoa. Tunapofunga tunajizabihu. Amin. Tunapofunga tunafanya nini? Unajizabihu, yani unausurutisha mwili. Ulitaka kula unasema leo natoa dhabihu kwa Bwana. Nani mwingine anajua maana ya dhabihu?
Dhabihu ni sadaka.
Yes.
Sadaka, isipokuwa sadaka namna gani inategemeana. Kwa maana unaposema udhabihu miili yenu, ukisoma pale chini nasema ni msifuatishe namna ya ulimwengu huu.
Yes.
Yaani achana na ulimwengu haya, fanya ya Mungu ndio.
Maana ni umejitoa sadaka. Maana umejizabihu. Yaani kujizabihu kwa namna nyingine ni kufanya zaidi ya uwezo wako. Yaani unafanya zaidi zaidi. Yaani ni kama umejizili. Yaani umeamua kujinyima. Sasa anasema nijaribuni, anasema mnaniibia nini? Zaka na dhabihu. Manake tunafanya kazi ya Mungu kwa shida, kwa unyonge. Mwaka huu ni mwaka wa huruma.
Amen.
Atakayegeuka na kumgeukia Bwana na kuacha njia zake mbaya na kuacha matoleo mabaya na kuamua kujizabihu, Bwana ataenda kutenda kitu juu ya maisha yake. Simama juu. Haleluya. Njoni tukubali kugeuka. Njoni tukubali kugeuka. Tumetumika kwa mazoea, mwaka huu tusitumike kwa mazoea, tutumike kwa kujizabihu. Haleluya. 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 Hata kuitikia kwenyewe kuonyeshi kwamba ni watu ambao wanajizabihu. Kama ni kuabudu, tuabudu kwa kujizabihu. Kama kuja kanisani tuje kwa kujizabihu. Kama ni kukesha tukeshe kwa kujizabihu. Kama ni kuhubiri tuhubiri kwa kujizabihu. Kama kupiga vyombo tupige kwa kujizabihu. Njoni, kama ni ufundi mitambo jizabihu. Ndipo utauona mkono wa Bwana. Kama ni kutoa, mwambie Mungu mwaka huu nataka nitoe vile sijawahi kuona kutoa. Kama ni kumwimbia Mungu, watu wa praise, imbia Mungu kama hutaimbia tena. Unajua ukianza Wa praise, mimi nawasifu sana. Kuja kila siku kwenye mazoezi watu wameshindwa. Ni kitendo cha kujizabihu. Juzi nilikuwa namtafakari Mama Magoho. Nikasema Mama Magoho unapomchelewesha muda wa kutoka umtendei haki. Juzi alikuwa ananiambia Elite anazunguka na mandazi mtaani. Akasema mama, dada hapa nilipo sijiwezi. Lakini amezunguka nyumba hata 100 hazijafika. Akasema hata miguu hapa haifanyi kazi. Vipi huyu Mama Magoho anajitwisha chupa kichwani, anazunguka kuanzia asubuhi na chai sijui na maziwa na maandazi, alafu baadaye anakuja kwenye mazoezi, anasimama kwenye muda mrefu, amejizabihu. Kila unachokifanya fanya kwa kujizabihu. Tukaa tunatafakari. Haleluya.
Amen.
Hivyo umeenda juzi tu mtaani, kurudi huko hoi. Sasa angalia huyu mtu anazunguka mtaani kila siku. Anaamka saa 9 huyo mke wako na wewe. Alafu hapo anakuja anamchelewesha kwa muda ambao usiojulikana. Akilalamika mnasema wanalalamika. No, hao watu wamejizabihu, mwili nao unachoka. Ni mwenyewe nikitoka hapa naenda kulala miguu juu. Unafikiri kuhubiri mzaha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu tufanye kwa kujizabihu. Hata wana praise pangeni muda. Mkisema saa 10, saa 10 mwisho saa 11 malizeni. Watu wakapumzike.